Asante sana ndugu zangu wa Monduli. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwanza kabisa nawiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwamba leo tangu asubuhi tumeanza mikutano Waso kule Longido, sio Longido, kule Loliondo, tukaenda Namanga, tukaenda Longido, tukaenda Mto wa Mbu, tunamalizia Monduli. Tumeanza ziara ya mikoa minne: mkoa wa Tanga, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Manyara na mkoa wa Arusha. Tumeanzia mkoa wa Arusha. Tutafanya mikutano mingi tukiingia kwenye vijiji kuwafikia Watanzania wenzetu wa vyama vyote, wa imani zote, wa makabila yote, wa jinsia zote. Kwa pamoja tujadili mustakabali wa nchi yetu. Tunazungumza leo Monduli ikiwa tumepitishwa kwenye bonde la uvuli wa mauti kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2022. Kipindi hiki haki ya kikatiba ya wananchi ya kufanya mikutano ya hadhara ilikataliwa. Haki ya kikatiba. Katiba inaruhusu nchi yetu iwe na mfumo wa vyama vingi vya siasa. Rais wa nchi na chama chake na serikali yake wakitambua kabisa wanavunja katiba, wakitambua kabisa wanakwenda kinyume na sheria za nchi, wakajinaisha mikutano ya hadhara kwamba Watanzania milioni 64 hawana uhuru wa kukutana kama tunavyokutana leo. Hatuna uhuru wa kutafakari maisha yetu, kujadili uchumi wetu, kuzungumza rasilimali za taifa letu, kuzungumza kesho ya watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Ni kipindi ambacho Watanzania waliteswa kwa wingi, Watanzania waliuawa, watu walinyang'anywa mali, wacha za Mbowe, watu wamenyang'anywa mabilioni ya fedha nchi nzima, watu wamefukuzwa kazi kinyemela, watu wamepigwa risasi kama unapiga swala. Mambo ya aibu yamefanyika nchi hii. Ndiyo sababu nasema tulipita miaka 5 ya bonde la uvuli wa mauti. Adhabu ile ilikuwa kubwa zaidi mikoa ya kaskazini, Kilimanjaro na Arusha, kwa sababu Magufuli alikuwa na hasira na watu wa Kilimanjaro na Arusha. Kilimanjaro na Arusha kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 tulimnyima kura. Hasira zake Akamalizia baada ya uchaguzi. Uchaguzi wa 2015 tulishinda wabunge 6 katika majimbo 7 ya mkoa wa Arusha. Tulishinda Monduli na halmashauri yake na madiwani. Tukashinda Longido, tukashinda Arusha mjini na halmashauri yake, tukashinda Karatu na halmashauri yake, tukashinda Arumeru na halmashauri yake. Kilimanjaro katika majimbo 9 tulishinda 7. Tulishinda Same Magharibi, tukashinda Rombo na halmashauri yake, tukashinda Moshi vijijini, tukashinda Vunjo, tukashinda Moshi mjini na manispaa yake, tukashinda Hai, tukashinda Siha. Ukanda mzima wa mpaka na Kenya kuanzia kule Holili, Rombo kule mpaka Tarime, boda ya Holili, pita Namanga, nenda boda ya Sirari kule Musoma kule Tarime kule. Tulishinda majimbo yote ya boda. Matokeo yake akafanya kulipiza kisasi. Monduli ni eneo ambalo alitoka aliyekuwa mgombea wetu wa rais Mzee Edward Lowassa, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Alivyokuja Chadema nilimuuliza mzee, nikamwambia mzee Lowassa, umekuja Chadema, hii ngoma unaijua? Akaambia Mbowe, mimi ni jasiri. Nikamwambia mzee, huku kuna ujasiri na ujasiri. Hii ngoma ikiwaka mzee usichimbe. Ah, mimi siwezi kabisa mimi. Oh boy, mimi Masai. Kaambia sawa mzee. Nikiwa jela haki ya Mungu, haki ya Mungu. Nikiwa jela Segerea, naamshwa, naambiwa bwana mzee Lowassa amerudi CCM. Nikamwambia haiwezekani. Alinipa kiapo. Ilivyotoka nikamtafuta mzee. Mzee, mimi niko jela unanikimbia? Akaniambia Mbowe, Mbowe, wacha tu. Wacha nini mzee? Ah, Mbowe, wacha, wacha. Lakini ametangulia mbele ya haki mzee, tumtakie maisha mema peponi. Hata kule kuthubutu kuja Chadema japo kwa muda kidogo ulikuwa ni ujasiri. Sio wengi wana ujasiri huo. Lowassa aliweza kujenga ujasiri japo katikati fimbo zilizidi, dhuruba zikazidi, akachimba, lakini angalau alionyesha kwamba inawezekana. Ametangulia mbele za haki, tuliobaki tuendelee mbele. Tumerudi kufanya mikutano ya hadhara baada ya kwamba mikutano iliharamishwa katika nchi yetu. Shida za wananchi ni nyingi. Wananchi maeneo yote tunayopita yote yana matatizo. Sisi katika mambo yetu ya kisayansi ya siasa tumejiridhisha kama chama, matatizo yote ya msingi ya nchi yetu yanasababishwa na udhaifu wa serikali katika kusimamia uchumi wa nchi yetu, katika kusimamia kulinda na kutunza rasilimali za nchi yetu. Serikali yetu mambo ya uchumi haijui. Serikali yetu inajua kuiba kura. Tanzania ni miongoni mwa mataifa yenye rasilimali kubwa katika bara la Afrika, katika dunia. Lakini kwa bahati mbaya tumewekeza elimu ya hofu kwa watoto wetu, tumewekeza elimu ya hofu kwa watu wazima. Matokeo yake hatuna ujasiri wa kuhoji. Watawala wanatupeleka wanavyotaka wao. Sisi tunawaogopa watawala. Watawala hawaogopi wananchi. Ndiyo sababu maamuzi mengi yanayofanyika nchi hii ni ya kuudhi. Leo ilikuwa Namanga, mkutano mkubwa na wananchi. Nikawaambia wananchi wa Namanga leo, kabla sijahutubia, naomba ninyi mniambie mnataka nihutubie nini. Ukiwasikiliza unawaonea huruma. Na watu wa Namanga wako pua na mdomo na Kenya. Kwa Hiyo kama kuna watu wana kielelezo kizuri cha uwezo wa serikali na udhaifu wa serikali ni wananchi wanaoishi Namanga mpakani. Tukaulizana pale, vipi hali ya maji ya Kenya na hali ya maji ya Tanzania? Mpaka ndio huo unaonekana kwa macho. Wakasema upande wa Kenya kila nyumba ina bomba ya maji nyumbani, Tanzania balaa. Tukauliza hali ya umeme, wakasema umeme huku ni balaa, wala umeme wa gridi ya taifa hautukuti. Wenzetu kila siku umeme unawaka, kwetu unazima. Namanga wanasema ukienda Kenya bidhaa zina unafuu kwa zaidi ya asilimia 30 mpaka 40, iwe sukari, iwe unga, iwe mabati, iwe simenti, iwe viatu, iwe nguo. Kwamba wananchi wa Namanga hawana faida ya kuwa jirani na Kenya, wafaidi uchumi wa Kenya ili waneemeke wote. Wananchi wa Namanga wanakwenda Kenya kununua bidhaa, wanapita njia za pori, sio mpakani, wanaleta bidhaa, wanateswa, wananyanyaswa, wanaumizwa. Nikawauliza hali ya elimu, wakasema watoto wetu wanakwenda kusoma Kenya, lakini hakuna Mkenya hata mmoja, hata mmoja wa dawa anakuja kusoma Tanzania. Kielelezo cha nchi inayojitambua dhidi ya nchi isiyojitambua. Uchumi mpakani Namanga linapita lori moja limebeba mahindi, linakwenda la pili, linakwenda la tatu, kila siku yanakwenda Kenya mahindi yanazindikwa na kukobolewa kule, yanasagwa, yanapakiwa kwenye mifuko, yanapakiwa kwenye lori lingine, yanarudishwa Namanga, yanaingia Tanzania kama bidhaa za kiwandani. Viongozi wetu wanaangalia, hawaoni matatizo. Kwamba mahindi tunapoyapeleka mahindi ghafi Kenya, tunapeleka na ajira za vijana wetu. Vijana wa Kenya wanapata ajira kwenye viwanda vyao kwa malighafi ya Tanzania. Matunda, machungwa yanatoka Tanga, fuso na fuso zinapanda Nairobi, inakwenda viwandani, yanachakatwa, yanakamuliwa juisi, wanapaki kwenye mapaketi na chupa, yanarudishwa Namanga, yanaingia bidhaa gharama mara tano ya machungwa yetu. Wakenya wameshapata kodi, wameshapata ajira. Serikali yetu inaangalia. Juzi nilikuwa Mangola kule Karatu. Mangola Karatu wanalima vitunguu bora kuliko mahali popote Afrika Mashariki. Ukienda Mangola leo, nimetua mimi Mangola barazani pale, kule kwenye mashamba ya vitunguu 90% vimeshanunuliwa na Wakenya. Fuso zinapakia, Scania zinapakia, yanakwenda Namanga, yanaingia Kenya kwenye viwanda vya Kenya. Vitunguu vya Mangola vinachambuliwa, vinakaushwa, wanapaki kwenye pakti ndogo ndogo, zinapigwa made in Kenya, Dubai, Saudi Arabia, Sudan, Ethiopia, Europe. Vinauzwa mara 10 ya bei ambayo wamenunulia Mangola. Serikali yetu, macho yetu. Tumekuwa nchi ya ajabu. Na waulize wananchi wa Namanga, ni nini kikubwa mnakiona? Wakasema, Mheshimiwa Mbowe, tunapeleka Kenya mali ghafi za mashambani, tunapokea mali za viwandani. Utafikiri CCM ya Magufuli iliyokuwa inahubiri uchumi wa viwanda imekufa. Ni CCM hiyo hiyo. Hawawezi kuwa na viwanda kwa sababu sheria za nchi za hovyo zimegeuza Tanzania soko na shamba la bibi. Toothpick, vijiti vya kutoboa meno tunaagiza China, wanasesere tunaagiza China. Serikali haina mkakati wowote wa kulinda walaji na kulinda na kujidai na soko lake. Tumekuwa soko la dunia.
Kila bidhaa hafifu duniani inaletwa Tanzania. Monduli, wilaya yenye zaidi ya miaka 50 mpaka leo haina kiwanda hata kimoja, kama kipo sijui labda cha furniture. Tulia tulia Monduli. Hawa vijana tunaowazaa tutawapa ajira gani? Serikali ya Tanzania imekuwa ni serikali ya matumizi, sio serikali ya kuzalisha. Ni hivi, unajua, tulia tulia Monduli, tulia nizungumze mambo ya uchumi. Bajeti iliyopitishwa Dodoma juzi, bajeti iliyopitishwa Dodoma juzi, serikali imetenga asilimia 51 ya mapato yote ya serikali ikiwemo kodi kulipa madeni ya nchi za nje. Sasa serikali inabaki na asilimia 49. Katika asilimia 49, asilimia 38 ni mishahara ya kuiendesha serikali. Tunaita kwenye lugha ya kibunge recurrent expenditure, matumizi ya kawaida ya serikali ambayo yana mikondo miwili: mishahara ya watumishi wa umma na pili OC, other charges, uendeshaji, umeme maofisini, simu, sijui nini, semina nini. Katika pato la taifa kwa mwaka tunatafuna asilimia 89 kwa mambo mawili: madeni na kuiendesha serikali. Pesa kidogo iliyobaki haikidhi kuendesha miradi ya maendeleo katika nchi hii. Kwa hiyo serikali ya Tanzania haina namna, lazima ikakope. Lakini wachumi wanakuambia, watu wenye akili za uchumi wanakopa mitaji ya kuzalisha, sio mitaji ya matumizi. Tunakopa, tunakwenda kununua mashangingi. Stupid. Tunakopa, rais anakwenda akisafiri, juzi alikuwa Korea, anakwenda na watu zaidi ya 40 50, na wasanii na wachekeshaji wanagharamiwa na kodi za Watanzania. Ujinga gani huu? Kuna sherehe hazina kichwa hazina mkono. Juzi juzi mlifanyiwa sherehe hapa Monduli. Eti Monduli, najua Monduli ni eneo zuri, tunakumbuka waheshimiwa mawaziri kwetu wastaafu. Kumbuka mawaziri wastaafu kwa kuweka sera ambazo zinalinda walioyaamini na kuyasimamia kina Sokoine. Sio mnasafirishana mnakuja kulipana posho kuja Monduli mashangingi na mashangingi kwa gharama za wananchi hawa ambao hawana mlo wa siku. Tanzania, unajua serikali yoyote makini inafanya wajibu wa kwanza ni kulinda soko lake. Soko. Nchi ikishakuwa na soko, nchi na nguvu, ina msingi wa uchumi. Sisi tuna watu milioni 64. Huu ni msingi wa soko. Soko letu hatuna viwanda. Soko letu linalishwa na Wakenya. Soko letu linalishwa na Wachina. Soko letu linalishwa na Wahindi. Mafuta ya kupikia, biashara ya mafuta ya kupikia nchi hii ingewezesha kila mkoa kujenga kiwanda kikubwa cha mafuta, kwa sababu lazima tule mafuta kwenye chakula. Uongo jamani? Asilimia 93 ya mafuta ya nchi hii yanaagizwa kutoka Thailand, kutoka China, India, Bangkok. Tunashindwa kulinda soko la ndani. Tuna serikali haijui maana ya kuwekeza mitaji ikakuza mitaji. Bajeti iliyopitishwa serikalini juzi ambayo asilimia 51 inalipa deni la taifa ni asilimia 2 tu inayokwenda kwenye kilimo. Kilimo kinachoajiri wa Tanzania zaidi ya asilimia 60.
Najiuliza, hawa viongozi wetu wanajua wanachofanya? Watanzania, maisha yenu yamekuwa magumu kwa sababu mnakung'utwa kodi kushoto, kulia, kaskazini na magharibi. Lakini kibaya zaidi, asilimia yenu kubwa hamjui mnalipa kodi, hamjui. Hii kwa lugha ya Kizungu tunasema ni ignorance, kwamba watu wanalipishwa kodi hawana uchungu kwa sababu hawajui. Ni hivi Monduli, kwa lugha nyepesi sana, serikali inatoza kodi. Kuna kodi za moja kwa moja, kwa lugha nyepesi tunaziita direct tax, na kuna kodi zinazopitia kwenye bidhaa na huduma. Ukiwauliza Watanzania wengi watakwambia wanaolipa kodi ni wafanyabiashara, wao hawalipi kodi, kitu ambacho sio kweli. Tanzania, serikali yenu ya CCM hii ni serikali inayotoza wananchi masikini kodi. Kuna kitu kinachoitwa cardinal principle of taxation, kanuni ya msingi ya kodi. Unamlipisha kodi aliyezalisha ziada, humlipishi kodi ili asilale alale na njaa. Tanzania tunalipisha kodi wananchi masikini. Gharama za maisha zimekuwa kubwa. Nyinyi mnafikiri gharama za maisha zimekuwa kubwa kwa sababu gani? Ukiuliza serikali inakwambia kuna vita kule Ukraine na Urusi na bei ya mafuta duniani imebadilika, kwa hiyo kodi na gharama ya maisha imepanda. Si mnasikiaga? Upumbavu mtupu. Na sisi tunakubali kwa sababu hatujui.